Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 24 aya ya 35 na 36, Allah anatuagiza kusema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, katika majumba yanayoainishwa hapo ni misikiti. Misikitini Allah aliloruhusu ni kunyanyuliwa na kutajwa kwa wingi jina lake. Wanalitukuza jina la Allah na wanalitaja kwa wingi jina la Allah misikitini. Hili ndo jambo ambalo Allah karidhia lifanyike misikitini. Idhini aliyotoa ya matumizi ya misikiti ni kwa ajili ya kazi za Allah peke yake, na wanaofanya hivyo kuitukuza misikiti, rijalun, Ni watu waliokamilika, waliotimia. Hii sio rijali ya jinsia kwamba wanaume, lakini anasifu watu ambao wamefikia viwango vizuri vya taa, ndo Allah huwaita hawa vidume. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salati wa itai zaka. Mafao ya dunia, biashara ya kuuza na kununua na mambo mengine yanayoitwa ya kimaendeleo, kwao sio kikwazo, hayawazuii maendeleo ya dunia, kusimamisha sala, kutoa zaka na kuadhimisha matukufu ya dini ya Allah. La tulhihim tijaratun wala bay'un, haziwashughulishi biashara za kuuza na kununua, an dhikrillahi wa iqami sala wa itai zaka, biashara ikawasababisha waache kumkumbuka Allah, biashara ikawasababisha wadharau sala, na biashara haiwasababishi kutoa zaka. Maana kama kipaumbele ni pesa, mtu huangalia kiwango cha mapato alionayo na mahitaji yake ya msingi ambayo kila siku huwa yanaongezeka. Kama mali ndo kipaumbele, likija suali la zaka, husema mimi sijafikia bado kiwango cha kutoa zaka, kwa sababu ingawaje nina pesa nyingi, lakini nyingi sio zangu, nina madeni, nina miradi haijakamilika, nina aseti mpya nilizoanzisha. Kwa hiyo mtu mwenye tamaa ya mali na ustawi wa maisha, mambo ya dini huyadogosha, nafasi yake akaiweka mbali, yale ya dunia ndio yakawa yanachukua nafasi ya kwanza. Lakini watu wanaoiamirisha misikiti, mambo ya dunia si kikwazo kwao cha kusababisha kumkumbuka Allah, kusimamisha sala na kutoa zaka, ambayo haya ni mambo muhimu katika nguzo za Uislamu. Wanashughulikia dini kama kipaumbele chao kwa sababu yakhafuna yauman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Wanajua leo wako duniani wanaenjoy, lakini wanasimanzi kwa kuiogopa siku ambayo nyoyo za watu na macho yao zitatahayar, zitageuka geuka. Leo una amani, lakini kuna siku uko mbele itakuja hutokuwa na amani. Leo una furaha, lakini kuna siku haiko mbali hapo mbele itakuja ikunyime furaha. Leo una matumaini kwenye hizo kheri zako za dunia, lakini kuna siku hapo mbele matumaini yako yote yatafutika, uwe ni mtu mwenye simanzi ya kuendelea. Anayejipenda na anayejua thamani ya maisha ana uhakika maisha mazuri yasiyokuwa na dosari ni maisha ya akhera. Kwa hiyo dunia haiwashughulishi hata kidogo, wakaacha vipaumbele vya mambo yao wanayoyahitaji kwenye maisha ya milele ya akhera. Ndugu zangu katika imani, aya hizi ziliteremka Madina, naona katika mwaka wa 14 wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume amepambana miaka 13 kumtangaza Allah pale Maka. Hakuteremshiwa ibada wala hakukuja sheria pale. Watu walikuwa wanaandaliwa tu kiimani, wamfahamu Allah na uwezo wake, na jue wajibu wao mbele ya Mola wao. Lakini baada ya hijra ambayo ilifanyika katika mwaka wa 13 wa utume, na tuseme ndo mwaka wa kwanza hijiria, ndo mtume akaanza kupewa wajibati mbalimbali, sheria ambazo zinahitajika kuujenga mujtamai wa Kiislamu kule Madina. Jambo la kwanza ambalo mtume alilifanya Madina baada ya kufika, alijenga msikiti. Katafuta eneo akalinunua kwa mmiliki wake na akajenga msikiti. Haukuwa wa fahari kama hivi tunavyofanya sisi.
Msikiti watu walitafuta magogo ya mtende wakasimamisha, wakayaunganisha, wakatengeneza dari, wakatunga paa, ukaezekwa kwa makuti, chini hauna floor, haukuwa na chochote zaidi ya sitara ndogo kuzuia wanyama wasiingie ndani. Ndo msikiti wenyewe. Lakini msikiti huu ndio uliotoa watu ambao kwa vigezo vya taaluma zetu za sasa wangeitwa maprofesa. Msikiti huu ndio ilikuwa kituo kilichotatua matatizo yote na idhilali za kijamii, ukawaweka watu kwenye ustaarabu. Msikiti huu ndio iliyokuwa kituo cha kusimamia masala ya taaluma kwenye jamii ya Waislamu. Msikiti huu ndio ulitumika kama kituo cha masala ya uchumi na fedha, mambo yakipangwa msikitini. Msikiti huu ndio uliokuwa kituo cha kijeshi kupanga mambo yote ya ulinzi na usalama wa jamii ya Waislamu. Sikia kuna vita vimepiganwa, mahusiano ya kimataifa na masala mengine yalikuwa yanaratibiwa msikitini. Kwa hiyo msikiti si jengo tu kama tunavyofikiria. Msikiti ni kituo muhimu ambacho wakimiliki Waislamu kituo hichi, unatazamiwa haja zao zote za kijamii zitatuliwe na kituo hiki, msikiti. Kwa ndio maana Allah akasema msikiti ukiitwa msikiti lazima uendane na lengo la kuitwa msikiti. Fi buyutin adhina Allahu, kwenye majumba ya aina hii yanayoitwa misikiti, alichoruhusu humu Allah pekee, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu, litukuzwe jina lake na litajwe kwa wingi jina la Allah. Na Allah ana majina mengi maarufu tuliyozoea ni majina 99 kama yalivyotajwa katika Qur'ani. Na kutaja jina si mujarradi wa kulitaja tu, kila jina huwa lina maana yake ambayo inataalaki moja kwa moja na mafungamano ya maisha ya viumbe walio hai katika hii dunia. Kwa hiyo maana zote za majina ya Allah kwenye msikiti ndo zinafanyiwa kazi. Na nani wanafanyia kazi msikitini malengo ya Allah? Rijalun, ni watu waliowiva katika imani, watendaji wazuri wa maagizo ya Rahmani. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi, biashara ya kuuza na kununua na mapato ya fedha na uchumi si kikwazo kwao cha kuwazuilia kumkumbuka Allah. Wa iqami sala wa itai zaka, si kikwazo kwao dunia cha kuwazuia wasisimamishe swala itakiwavyo na kutoa zaka au kusimamia zoezi la zaka. Dunia wanaishughulikia kwa sababu ndo wapo duniani, lakini kwa kiasi ya haja. Kipaumbele chao ni dini na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka katika dunia hii. Wanafanya hivyo kwa sababu yakhafuna yauman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Ingawaje wapo duniani, lakini wanaishi hapa kwa kuiogopa siku ambayo nyoyo za watu zitageuka na macho ya watu yatageuka. Taqallubul qulubi ni kwamba leo kama unavyojisikia una furaha na una mipango yako ya muda mrefu umepanga, siku hiyo mipango yako yote hii itakuwa haina maana. Utakuwa moyoni unatarajia mengine ambayo huna uwezekano wa kuyapata kwa sababu hujayatayarisha. Muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa'un. Watu watakuwa wanalazimika kutekeleza kile watakachokadiriwa, watakachopangiwa siku hiyo. Twende huku, unalazimika uende, huwezi kugoma. Ingia humu, hata kama ni motoni utaingia, hamna jinsi ya kukwepa. Ndo kubadilika nyoyo. Hapa unaweza ukapatwa na mkasa ukahangaika sana kutafuta msaada na kujinasua kwenye tatizo. Akhera hutokuwa na ujanja wa kujinasua. Mutiin watalazimika kutekeleza yote watakayokadiriwa siku ya Kiyama. Muqni'i ruusihim, Vichwa vyao vitakuwa vinaangalia juu na mbele, hawatageuka kulia wala kushoto. Wa afidatuhum hawaun, na siku ya Kiyama watu nyoyo zao zitakuwa ni tupu, ni nyoyo hewa. Kwa nini Allah akaita hawa? Nyoyo hewa ndo zipi? Ni kwa sababu duniani watu wamepewa maarifa. Ndo kama hivyo unaweza ukafanya uhalifu, ukakamatwa na ushahidi kamili, ukapelekwa kwenye vyombo vya maamuzi, lakini pia kwa sababu ya werevu wako na kwa sababu una watu wa kukusaidia, ukanasuka kwenye tatizo, ukasikia kashinda kesi na yuko huru, japo kosa kafanya. Duniani una maarifa mengi ya kufanya, nitamtumia fulani au nitatumia mali yangu au nitafanya hivi. Duniani kuna watu wanaishi kwenye mazingira ya dhiki, nchi ambazo hazina rutuba, hawaoteshi chochote, lakini wamepewa maarifa na skills za biashara, wakawa na uwezo mkubwa wa kununua kutoka kwa maeneo ya wenye kulima vyakula, wakaweka kwao, wakawa na kila aina ya chakula. Duniani kuna watu wanaishi kwenye mazingira ya joto, lakini Allah kawapa maarifa ya ubunifu wa kitaalamu na kiufundi. Joto jingi, lakini wakatengeneza viyoyozi, wakatengeneza vitu vya kurusha mvuke wa baridi nje, ukapunguza temperature, watu maisha yakawa yanaenda. Wengine wanaishi kwenye nchi za baridi, mpaka baharini kuna watu wa poles kwa wanaenda kwa mguu. Yaani juu ya bahari mtu anatembea kwa mguu au kwa gari, kwa sababu juu ya bahari pameganda barafu, anapita mtu juu ya barafu. Wanakwenda mpaka kwenye eneo hapa tunataka kuvua samaki, wanatumia vifaa kukata barafu, wakatoa pande wakalitupa huku, hapo kwenye tobo ndo watu wakaweka vitu vyao vya kuvulia na wakapata samaki. Ni maarifa wamepewa. Kwa hiyo kwenye baridi mtu anatengeneza vitu vya kumkinga na baridi. Kwenye joto mtu anatengeneza vitu vya kumkinga na joto. Kwenye shida hii mtu anakuwa na maarifa ya kutatua shida yake. Akhera vitu hivi vyote Allah anatunyima. Ndio maana akasema wa afidatuhum hawaun. Baada ya kutoka makaburini, wale waliokuwa na taaluma zao duniani, taaluma zao kule hazifanyi kazi. Hakuna mtu atakayekwenda kuwa na ubunifu wa kutengeneza fire extinguisher isaidie watu wa motoni kupunguza ukali wa moto. Hakuna mtu atakayekuwa na ubunifu wa kutengeneza vitu vya viyoyozi vya kusema hivi tufunge humu tupunguze joto la jahannam. Hakuna mtu atakayekuwa na ujanja wa kisheria akatumia vifungu akajitetea kwenye kesi atakayohukumiwa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Afidatuhum hawaun, wanafufuka nyoyo zao zikiwa hazina maarifa, ujuzi wala utaalamu wowote. Sasa hapa tunajifana wajanja, hapa tunajiona kama tuko huru, lakini uhuru wetu wa sasa utatugharimu baadaye tutakapoutumia vibaya. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallama albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-ahibba, ndugu zangu wapendwa, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mtukufu amesema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika ya misikiti ni kwa ajili ya matumizi ya kumwadhimisha Allah. Ndani ya misikiti asiabudiwe mwingine yoyote. Wa anna almasajida lillahi, mukijenga jengo likiitwa msikiti, basi huu msikiti utakuwa ni baitum min buyutillah, ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Ni kama zile aya za Suratu Nur tulizo nukuu. Kwenye msikiti kuna mambo maalum Allah ndo kaidhinisha yafanywe hayo na si mingineyo zaidi ya hayo. Ni mambo ya Allah tu ndani ya msikiti. Wa anna almasajida lillahi, hakika misikiti ni kwa ajili ya Allah. Wengine hujenga misikiti kwa pesa zao au wakatafuta wao wafadhili, halafu wakaweka kanuni za matumizi ya msikiti. Ukikosea kanuni, maneno yatakayotoka kwa huyo bwana yatasema msikiti huu kuanzia leo nilipoingia sitoingia tena. Na ni kweli, ni sahihi ukasema hivyo, kwa sababu utakuwa si wa Allah, una mwenyewe. Misikiti ina wenyewe bwana. Ukimwambia msikiti huo ni kwa ajili ya Allah, anasema huyo Allah kaleta tofali humu. Ulimwona siku moja kashusha zulia. Sasa misikiti ina taratibu zake. Sasa yeye kaweka taratibu zake pale. Hata zikija hizo za Allah subhanahu wa ta'ala zikipingana na taratibu zake au taratibu zao za Allah zitakataliwa, watende za kwao. Kwa hiyo mkijenga jengo likiitwa msikiti, hilo linatakiwa litumike kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nimesema hapa, kitu cha kwanza alichokifanya Mtume baada ya kufika Madina, alijenga msikiti. Msikiti ikawa ni kituo cha kuwahudumia Waislamu wote, si wa Madina peke yao, hata waliotoka kwenye nchi za mbali kuja hapo. Msikiti ulikuwa unatumika kuwahudumia, kuwakusanya pamoja, kuwapa miongozo, kuwaelekeza, lengo wafate dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watii maagizo ya Allah, waamrishike kwa watakayoamrishwa, wakatazike kwa watakayokatazwa. Msikiti ndo unasimamia hayo. Na kama itakuwa kwenye eneo letu husika wakazi wake ni Waislamu, basi uratibu wa mambo ya jamii ya Waislamu wa hapa unatakiwa usimamiwe msikitini. Na msikiti si jengo peke yake. Msikiti ni wale ambao wanautunza, wale rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami sala wa itai zaka. Kwa hiyo mtume ndiyo katumwa, lakini kaja kwa watu wajinga, kama Allah alivyosema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, Allah ndiye aliyeleta kwenye jamii ya watu wasio na elimu, kaleta mtume wake ambaye ni miongoni mwao. Lakini mtume kapelekwa kwenye eneo la watu wasio na elimu kwa malengo. Hawa watu ndio wako nyuma, hawana ustaarabu, lakini wanarekebishika. Hawa wanaweza wakabadilika. Kwa hiyo kapelekwa mjumbe kwa malengo, yatlu alaihim ayatihi, awasomee wale watu wasio na ustaarabu aya za Allah. Hawamjui, wajulishwe Allah ni nani. Wakimjua watabadilika, wakisomewa aya zake zitawanyoosha. Lengo la pili la mtume, wayuzakihim, kapelekwa kwa watu wasio na ustaarabu awatakase. Pale ambapo hakuna ustaarabu alete ustaarabu.
Hivi mnavyoenda sivyo inavyotakiwa, muende hivi. Hili halimo katika murua wa kibinadamu, badilisheni, ondoeni hili, fanyeni hili. Mabadiliko ndo kitu kinachoangaliwa, na msikiti ndo unasimamia hayo. Wayuzakihim, awatakase. Wayuallimuhum, kwa sababu wameitwa ummiyun ni kwamba watu hawana elimu. Lakini mtume wetu jukumu la kwanza baada ya kupewa utume lilikuwa ni elimu. Aya za mwanzo alizoteremshiwa zinahimiza elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Na imekuja iqra bismi rabbika alladhi khalaqa kwa sababu wakati huu anaambiwa yeye asome, sio kwamba elimu ilikuwa na ujinga, ilikuwa ina mataifa yenye ustaarabu yameendelea, madola makubwa tu, Persian Empire na Roman Empire. Lakini elimu na ustaarabu walionao Allah hakuupenda, hakuridhika nao. Kwa hiyo kaleta mjumbe wake aje alete ustaarabu mpya, na kwa malengo kwamba ustaarabu huu ndo uwe juu kuliko huo ustaarabu mwingine uliopo wa aina yoyote ile. Wayuallimuhum, kaletwa mtume kwa watu wasio na elimu awasomeshe, alipe kipaumbele suala la elimu. Kwa hiyo watu hawatakiwi wabakie katika ujinga. Ni dharura kuwa wajinga, lakini dawa ya ujinga ni elimu. Kwa hiyo msikiti unatakiwa uwe ni kituo cha elimu, utengeneze rasilimali watu. Tunahitaji wataalamu wa ujenzi na hatunao. Wataalamu huzalishwa, hupewa ile taaluma, ni elimu inafanya kazi hiyo. Tunahitaji wenye uwezo wa uongozi wa kusimamia mambo yetu ya kijamii. Hakuna anayezaliwa na ujuzi wala skills za uongozi, ingawaje watu huzaliwa na talents, vipaji. Msikiti utumike kupiki watu, tutafute wenye uwezo wa kuchukua masomo haya tuwasomeshe, wawe na uwezo wa kusimamia mambo fulani. Tunahitaji walinzi, ni ujuzi. Kwa hiyo tunasomesha, tuna shida, tuna uadui, kama kwenye kisa cha Dhulqarnain, katembea kakuta watu wanadhalilishwa, wanadhulumiwa. Kaja kiongozi wanamfahamu, wakamwambia ya Dhulqarnaini inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardh, tunasumbuliwa sana na viumbe hawa wa Allah, Yajuja wa Majuja, wanakuja kutufanyia uharibifu kwenye maeneo yetu, hatuwawezi, watata. Fahal naj'alu laka kharjan, tukupe chochote mheshimiwa, tuchangishane tukupe gharama. Ala antaj'ala bainana wa bainahum sadda, ututengenezee kiziwizi baina yetu na wao. Wameomba msaada kwa mtu ambaye wanahakika ana uwezo wa kuwasaidia, na yeye mwenye kuomba akawaambia hapana tatizo, shida yenu amasul haja, ni shida muhimu, lakini sihitaji munichangie chochote wala munilipe chochote. Alichonipa mimi Mola wangu ni bora kuliko ambacho nyinyi mtachanga munipe, isipokuwa nisaidieni nguvu. Tutafanya jambo litakuwa msaada kwenu, lakini nguvu yenu inahitajika. Kwa hiyo akatumia nguvu zao, kawaambia kusanyeni hichi, leteni hichi, wekeni pale, fanyeni hivi. Akawajengea kizuizi baina yao na mahasimu zao bure, bila ya gharama yoyote zaidi ya nguvu zao. Kwa hiyo na watu wanaosimamia majengo kama haya wanatakiwa na wawe na uoni wa mbali. Tunahitaji mtu wa fani fulani hapa, nyinyi wenyewe mumzalishe huyo mtu, ili baada ya nyinyi kumwandaa afanye lile mlilomuandalia kwa faida ya wengi walioko hapa. Tunahitaji watu wa kufanya jambo fulani, mnawaandaa nyinyi. Na hivi ndivyo miji huwa inapiga hatua za maendeleo. Ukisikia mji unasifiwa, husifiwa mji kwa sababu ya uzuri wa watu wake. Allah haisifu ardhi na majengo au miti iliyoota juu ya ardhi, ni watu ndo makhalifa. Kwa hiyo nyinyi wenyewe watu ndo mnakuwa mnaratibu mambo, mnakaa mkapanga, mnakuwa na mipango yenu ya muda mfupi na muda mrefu, Na mnaangalia namna ya kuitimiza mpaka mkanufaika nayo. Kwa hiyo msikiti ni kituo muhimu na kitumike kwa ajili ya maslahi ya jamii pana ambayo inahudumiwa na eneo hili. Na watu wa hapa wawe ni watu bora, wasiwe na ubinafsi. Hata Mtume alipoingia kwenye hiyo miji ya watu, kawakuta watu wana madaraka yao, wana wa viongozi wao wa kikabila, wa kikanda, hakuwanyang'anya madaraka. Yeye kabaki kuwa ni kiongozi mkuu kwa sababu ana jambo maalum, ana mission maalum kutoka kwa Allah, muongozo wa watu wote. Lakini wale viongozi mle mwahala anamwakuta huwatumia kwa watu wao wale wale. Kwa hiyo tusiwe na ubinafsi na uchoyo kwamba kila anayefika mahala lazima afanye mapinduzi, amuondoe aliyopo. Hapana, usimuondoe, shirikiana naye, kwa sababu jambo lenu kubwa la pamoja lililowakusanya ni dini ya Allah. Nyote mnafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo akitokea mwenzako kakuzidi ujuzi, usimuonee choyo, usimhusudi, shirikiana naye na ushukuru. Mambo ndipo yatakapofanikiwa, tutapiga hatua za maendeleo, tutaenda mbele. Kwa hiyo hotuba yangu ya leo, tuitumie vizuri misikiti na tutumie vipaji vya watu ambao huwa wanajumuika pamoja kwenye hii misikiti kwa ajili ya vision pana ya kuangalia mustakabali wetu sasa hivi hapa tulipo, hata na baada ya kuondoka hapa huko tunakokwenda biidhnillahi taala. Isiwe tunafanya mambo yetu yakawa mazuri alafu tukayaharibu wenyewe kwa vitu vidogo vidogo tu kama hasadi, hikdi, choyo, ubinafsi na mambo mengine. Unaweza kuwa umefanya amali nyingi, lakini tabia yako mbaya ikaporomosha malipo ya amali zako nyingi ulizofanya. Tunatakiwa tuwe makini na mambo hayo. Tuangalie ridhaa ya Allah kwanza, na tuangalie kile ambacho hapa tunakifanya kisije kikabatilika, kitufae hapa tulipo na hata baada ya kuondoka hapa inshallah, kwenye maisha yetu marefu ya maisha ya barzakhi, katika kutoka kaburini, kusimamishwa katika hisabu na malipo, na hatimaye kufanywa maamuzi, tuwe wa kulia au wa kushoto, wa peponi au wa motoni. Tunahitajika tuwe na ikhlasi kabisa, tufanye kila kitu chetu kwa ajili ya Allah. Allah ndiye anayepasisha, anamjua nani kafanya vizuri, nani kafanya haijambo, nani kaharibu. Sote tunatakiwa tuwe makini na kufanya amali zetu halafu zikawa zimeharibika. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد لئن لم ينته عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.